Pili, kuwatambulisha baadhi ya wachezaji wapya ambao tumewasajili kwa ajili ya kushiriki michezo mbalimbali. Simba ina malengo yake kama zilivyo klabu nyingine, lakini sisi kwa msimu huu unaokuja 2018-19 tunatarajia kushiriki mashindano rasmi tournament 6, na sio tournament tu, competitions nyingine 6: Klabu bingwa ya Afrika, Ligi Kuu ya Tanzania, Klabu bingwa Afrika Mashariki na ya Kati, Kombe la Azam Federation, tutashiriki Mapinduzi Cup, lakini mwisho wa msimu tutashiriki SportPesa Super Cup. Mashindano haya 6 yanatufanya lazima tuwe na kikosi kikubwa na kipana. Lazima tuwe na wachezaji waliokamilika wa kutosha. Kwa hiyo utaona usajili wetu umelenga matakwa na mahitaji yanayohitajika kwenye msimu huu. Kokote kule duniani usajili wowote ule wa mchezaji yoyote ule, hata Messi na Ronaldo wakija Simba au Yanga au wakaenda timu yoyote ile, bado wanasema 10% ni gambling. Mchezaji yoyote anaposajiliwa klabu yoyote, hata nyinyi kwenye ajira zenu mnapopewa ajira, bado kuna 10% ya gambling kama utaweza kufikia malengo ya walokuajiri. Hiyo ipo dunia nzima na kwenye institution yoyote ile. Na Simba sio kisiwa. Kwa hiyo tumesajili wachezaji hao tukiwa na matarajio nao makubwa mno. Wako watu wananiuliza jana, tuna makipa wengi, kwa nini mnasajili makipa mwingine? Jibu ni jepesi tu. Kwanza ni pendekezo la coach kuongeza nguvu kwenye eneo la goalkeeping, lakini kama nilivyowaambia tunacheza mashindano makubwa na mengine ni ya kimataifa pase. Tunahitaji goalkeeper wa kusaidiana na tuliokuwa nao awe na uzoefu wa kutosha kwa vigezo vyovyote vile. Local goalkeepers waliokuwepo Tanzania, labda ukiacha Kaseja, hakuna goalkeeper aliyecheza mechi nyingi za kimataifa kumzidi Deogratias Munishi Dida, hakuna. Kwa hiyo tunataka goalkeeper atakayekuja Simba kushirikiana na waliokuwepo, uwe na uhakika mechi leo na Zamalek unamvalisha jezi anakwenda kucheza. Mechi leo na Asante Kotoko unamvalisha jezi anakwenda kucheza. Tunajua waliokuwepo wamefanya kazi kubwa, lakini lazima tuongeze serious goalkeeper kwenye eneo la goalkeeping. Unahoji au wanauliza Pascal Wawa, mapendekezo ni ya benchi la ufundi na kocha atathibitisha na atazungumza, na nimekuja na daktari watazungumza kwamba tulikuwa tunahitaji central defender mwenye uhakika wa kucheza any match, any game. Tulikuwa naye Juko, bahati nzuri kwetu kama club, Juko yuko trials kwenye club ya SuperSport United ya South Africa. Matarajio yetu atafuzu. Replacement yake ni lazima utafute mchezaji mwenye uzoefu kwenye eneo la defending, na tumeona ni Pascal Wawa baada ya kuridhika 100% na uwezo wake na experience yake, no doubt. Sisi Simba, mchezaji akipata nafasi ya kwenda kucheza nje haraka tunamruhusu, na ndio maana Juko ilipokuja ofa ya kutakiwa na SuperSport United Hatukusita. Kwa hiyo mwenzetu tunatarajia huko atafuzu na mbadala wake ni Pascal Wawa. Eneo la striking force, sio siri kwamba msimu uliokwisha katika baadhi ya mechi tulisafa kidogo, hasa tulipokuwa tukiwakosa Boko na Okwi wote au mmoja. Katika nao binadamu wanaumwa, wanaumia. Si kwamba waliokuwepo hawakufanya vizuri, lakini mnajua hiyo ni facts, haikataliki. Tulisafa. Kila mshabiki wa Simba anajua, kila mwandishi wa michezo anajua. Sasa na tunakwenda kwenye mashindano makubwa mengi. Meddie Kagere, nani asiyejua uzoefu wake? Amekuwa top scorer ligi ya Kenya, na hata juzi mmeona alichotufanya kule Nairobi. Ni mchezaji mwenye uzoefu sana, very composed uwanjani, lakini ana pace. Kocha wamemuona wameridhika. Na ipi katikati imezungumzwa mchezaji akitakiwa na kuna jamaa zetu wanasema mchezaji wakimtaka wao sisi. Niwaambie hamna hata mmoja hapa ambaye wameshawahi kutangaza rasmi kwamba wanamtaka. By the way, sisi Meddie Kagere tumeanza kumfuatilia toka Disemba. Mazungumzo na Wawa toka Januari yalianza baina yetu na Simba na Wawa au Kagere. Kwa hakuna klabu ambayo imewahi kutuambia sisi tunamtaka mchezaji fulani, na wao wanasajili kimya kimya. Sasa sisi tutajuaje kama wanasajili kimya kimya? Maana wao wenyewe wanasema wasajili kimya kimya, alafu mara wanakuwa double standard, wanasema mchezaji ukimtaka sisi mnamsajili. Sasa kimya kimya hiyo inakuwa aina gani? Mimi mambo ya ajabu. Kuna vitu vingine ni vichekesho. Mimi nadhani wangejipanga na wasituingilie sisi. Wachezaji wetu wote tuliowataka tumekamilisha deal nao. Waliokuwa wamemaliza mikataba yetu ndani ya Simba, Mo Ibrahim, Muzamil Yasin, Kichuya, Ndemla, wote deal zao zishakuwa done, tayari wako Simba. Niliwaambia tutakayemtaka yote tutamsajili East Africa na kokote Afrika, na aliyokuwa ndani ya Simba tukimtaka aondoke. Sasa wenzetu tuhangaike kwanza kumalizana na waliokuwa nao ambao hawajawalipa kabla ya kutufatafata. Tunawaheshimu, si vizuri kuanza kujibizana. Hii kipindi cha usajili kila mtu aangalie status yake. Sio kabisa kipindi cha kuingiliana ingiliana. Kila mtu aangalie, apambane na hali yake. Bado tutaendelea kusajili kutokana na mapendekezo ya technical bench bado, lakini right now hawa tumewasajili watatu, lakini pia tumemsajili Mohamed Rashid, tumemsajili Adam Salamba, tumemsajili na Marcel Bonaventura. Wengine wanauliza mbona mastriker wengi? Guys, hivi mnasahau kilichokuwa kinatukuta msimu uliokwisha na mechi zilikuwa chache? Tukumbuke mwaka huu Champions League, sorry, ligi ya nyumbani ina mechi 38. Timu zimeongezeka kutoka 16 mpaka 20. Mechi 38. Hujazungumzia FA, hujazungumzia Klabu Bingwa Afrika, hujazungumzia Mapinduzi Cup, hujazungumzia Eastern Central inaanza kesho, hujazungumzia SportPesa. Kwa hiyo tunasajili kwa malengo. Hatusajili kwa sababu fulani tu tumfurahishe mtu. Hapana. Tumekava maeneo yote, lakini kama technical bench wataona inafaa na wakatuambia mchezaji fulani tunamtaka, awe local awe international, na nafasi kwa mfano katika eneo la international ikiwa ipo, tutamsajili. Tumepewa ahadi na rais, agizo, mnajua ni agizo zito, inawezekana tusilitimize kwa viwango hivyo, lakini at least nchi ijue Simba inakwenda kushiriki klabu bingwa Afrika. Lakini tunaenda kushiriki ligi ya nyumbani ambayo ni ngumu sana. Mmesikia usajili wanaofanya baadhi ya timu. Lazima sisi tuwe makini sana. Kwa hiyo nimesema hili ni utangulizi tu niliweke wazi. Kabla sijalimalizia lingine ni la kuna hii nataka niweke vizuri na kwa utaratibu kidogo, na dokta atanisaidia baadaye kuzungumzia technically. Kuna wachezaji ambao kwanza lazima ieleweke, tumemaliza ligi safari hii, ukiacha wachezaji wawili wa Simba tuliokuwa nao, Jonas Mkude na Shiza Kichuya, wachezaji karibu wote wa Simba wamemaliza wakiwa na majeraha makubwa. Daktari ataelezea aina gani ya majeraha na matibabu gani waliyapata. Lakini hawa wachezaji wametumika mfululizo, wengi wao. Baada ya Benchi la ufundi kwa maana daktari na watu wa makochi wakashauri kuna wachezaji lazima tusiwatumie. Hili ni kwa washabiki, naomba tuliweke very clear. Maana kulikuja na pressure kubwa kwenye SportPesa Super Cup kwamba why Okwi hayupo, Boko hayupo, lakini hawa wachezaji wote walikuwa na injuries. Na leo nataka niliseme hili nikiwa na daktari na kocha, nasisitiza. Sababu sio kwamba sisi hatuyapi umuhimu mashindano haya, lakini no way ukawatumia wachezaji ambao wako 50-50 kiafya halafu waharibikiwe zaidi. Kwa hiyo tutawamiss kwenye ligi, tutawamiss kwenye Champions League, tutawamiss kwenye mashindano mengi. Tunawaamini waliokuwepo, ukichanganya na hawa wetu wapya, tutakwenda kushinda kikombe hiki. Lakini lazima kuna wachezaji tuwapumzishe. Kocha atawataja wachezaji ambao hatutakuwa nao kwenye Kagame kutokana na sababu mbalimbali pamoja na daktari zile za kitaalamu. Lakini hili nataka niwaweke sawa washabiki wetu. Tusiangalie mashindano ya kesho, tuangalie kuna msimu mzima, kuna miezi 12 ijayo. Hawa sio marobot, hawa sio mashine, hawa ni binadamu hawa. Kuna wakati wanahitaji resting tu. Mchezaji kama Jona, mchezaji kama Erasto, imagine Erasto amecheza mechi ngapi? 29 plus hizo za ligi tu, plus Mapinduzi, plus SportPesa. Sio mashine.